Baada ya Mudathir, Nabi ataka mashine nyingine. Kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi ameanza mapumziko ya siku chache nchini kwa Ubelgiji baada ya kuugua siku chache tangu alipomaliza mchezo wa mwisho wa Ligi Kuu Bara, lakini kama unadhani jamaa amemaliza usajili unakosea. Nabi amezungumza na chombo cha habari nchini kwa njia ya simu akiwa nyumbani kwake, akisema baada ya uongozi wake kufanikisha usajili wa kiungo Mudathir Yahya, sasa anahitaji striker mwingine wa maana atue Jangwani katika dirisha hili la usajili. Kocha huyo aliyeshikilia rekodi nzito ya kupoteza mechi tatu pekee ndani ya misimu miwili akiwa Yanga, alisema bado anaamini timu yake inahitaji kupata mpachikaji mabao mwingine kando ya mfungaji wao kiongozi Fiston Mayele ili waweze kusaidiana katika kutupia nyavuni, na nukuu maneno yake. Fiston Mayele anafanya vizuri sana, lakini sio salama kuishi kwa kutegemea nguvu ya mtu mmoja. Lolote linaweza kutokea kwake, ni lazima tuwe na chaguo lingine, alisema Nabi na kuongeza kwamba naendelea kunukuu. Kuna Clement Mzize lakini bado ni kijana ambaye tunatakiwa kumkuza vizuri na taratibu, lakini hata kama tutamrudisha Yacouba Songne haitakuwa haraka kurudi katika makali yake, anahitaji mechi zaidi, alisema kocha huyo. Nabi alisema kuwa tayari anafahamu mabosi wake wameshaanza kazi ya kusaka mshambuliaji huyo haraka katika kuboresha kikosi chao kabla ya kuanza kwa mechi za makundi za kombe la shirikisho Afrika. Alisema katika kusaka mshambuliaji huyo ametaka mtu bora ambaye anajua kufunga zaidi ya Mayele au kama mkongomani huyo, na nukuu alichokizungumza. Naamini tunaweza kumpata na waamini viongozi wangu wana connection na watu wengi. Tunahitaji mtu kama Mayele au zaidi yake ili tuwe na chaguo la kutosha katika eneo hilo, alisema Nasreddine Nabi. Yanga imekuwa ikipata shida kushinda kwa urahisi anapokosekana Mayele, ambapo mara nyingi wamekuwa wakibebwa na kiungo Faisal Salum almaarufu kama Fei Toto, ambaye naye anataka kutimka katika timu hiyo. Hata hivyo, mtihani kwa Yanga, hata kama itampata mshambuliaji huyo, italazimika kuondoa majina ya mastaa wa kigeni waliopo sasa kufuatia idadi ya wachezaji wa kigeni kutimia. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Na kwa wewe ambaye umefanya hivyo, umetisha sana.